Kama nilivyosema katika last video ambayo ilikuwa ni introduction to the basics of Microsoft Excel, kuintroduce Excel kama spreadsheet software. Today tutakuwa na Aina za data ambazo unaweza kuzingiza katika Microsoft Excel worksheet. Hakikisha una subscribe na vile una share, vile vile washa kengele in case nikiupload new video unakuwa kwanza kupata notification. Okay, Aina za data za Excel sheets. Nimeshaingiza data tayari hapa kwa sababu tayari katika video 1 nielekeza ni jinsi gani ambavyo unaweza kuingiza data katika sheet ya Excel. Kama hukuelewa vizuri au kama hujaona video hiyo, you may go back kuangalia na uweze kurudi ukiwa unajua ni jinsi gani nilivyoingiza hizi data na kuweza ku highlight, kuweka fill ya hizi shadings katika kila cell au cell mbili kwa pamoja au zaidi ya mbili. So of course nitafanya aina nne za data ambazo nazikiingiza katika Microsoft Excel worksheet. Achana na logical data. Nitafanya nne. Ya kwanza ni text data. Text data. Ya pili ni number data au unasema numeral data, ya nne ni error data, na ya tano tunasema ya tatu ni error data, alafu ya nne itakuwa ni calculated value. Okay? Calculated value. Yeah. Text data just like name ilivyo ni text data, yani ni taarifa ambayo inakuwa katika mfumo wa text. Na tukisema text ni data ambayo imekuwa imetengenezwa kwa alphabet, yani unavyochukua ABCD combination ya zile alphabet katika Excel tunasema ni text data. Kama unaweza kuona maneno yote haya, ili neno lenyewe text data inakuwa ni text data. Hii aina ya data ni text, majina ya watu ni text, labels na titles, vichwa vya habari vya kuindicate kitu fulani ni text. Kwa hiyo hizi ndio tunasema ni text data. Aina ya pili ni number data, just like nikazi nimezi highlight hapa. Okay. Kwa mfano hizi namba 1, 2, namba 3 mpaka namba 5 zinakuwa ni number numerical data. Yani ni zile data ambazo zimetengenezwa kwa digit, yani kuanzia 0 mpaka 9. Okay. Aina nyingine ambayo of course ni aina nne ambapo kuna error data ya tatu, na huwezi kufanya error data bila kuangalia calculated value. Tunaangalia calculated value ambayo ndio inakuja kuizalisha error data, tutaona hapa. Kwa tuangalie calculated value. Calculated value inakuwa ni sawasawa na number numeral data, lakini calculated value inakuja kutokana na number data. Maanake calculated value just like it is name ni value inayopatikana baada ya kumfanya mathematical operations. Maybe umefanya summation, umefanya kutafuta average position, umekuja kutafuta baadhi ya vitu. Kwa mfano unataka kufanya una grade kutafuta labda A B C D kwamba akapata A labda akapata B, lazima unatumia zile labda zile point za namba kwa wale ambao wanakuwa na wanapanga matokeo kwa kutafuta maybe kwamba masomo 7 kuleta 1 ya division 7 kupata zile value, lazima uwe una calculate zile number data kupata namba zingine, lakini tunakuja kuziita calculated value kwa sababu zinatokana na calculations. Sasa nitaelekeza calculation value. Kwa mfano haya yalikuwa ni majina ya washindi wako wa 5, alama zao kuna group number 1 ya alama na group number 2. Sasa kupata jumla ya alama lazima ujumlishe group 1 pamoja na group 2. Nikafanya mathematical operation. Of course hapa nitajaribu nikuelekeze ni jinsi gani unaweza kuperform operation ya kujumlisha. Okay, kwa mfano ukichukua 80 kujumlisha 20 unapata ni 100. Unaweza kuandika manual hapa, lakini itakupa taabu sana kwa sababu itakutaka katika hizi zingine pia nazo uweze kuingiza manual kwamba 12 kujumlisha 56 unapata ngapi? 68 hapa. Okay, unapata 68. Sasa hii itakupa kazi, lakini inabidi utumike mathematical operation ambayo ndio faida ya kuwa na Microsoft Excel. Kwa mfano nikitaka kujumlisha 80 kwa 20 ni 100 kweli, lakini inabidi nitumie mathematical formula ambayo ni function itakayo kunisaidia. Kwa hiyo nitakuja katika formula bar just like I said katika first video, ambapo utachukua 20 80 iko katika L6 na 20 katika M6. So nitakuja niseme is equal to L6 plus M6. Si unaelewa hapo? Napata shilingi ngapi? Napata kiasi gani? Napata 100. Sasa nikitaka nifanye hapa naweza nikafanya, lakini Inabidi nikishakuwa na hii hapa, maana yake nitaambia Microsoft Excel iweze kucopy hii formula, hii copy hapa, hii copy hapa, hii copy hapa, hii copy hapa. Maana yake nikicopy hapa automatically itajumlisha 12 na 56. Kwa ukitaka kucopy una highlight cell yenye hiyo value, halafu unashika hapa, unaketa hichi kimsha hichi ki pointer katika kuna kidude hapa chini unaweka hapa hivi, alafu unavuta namna hii. Maana kile ukivuta katika kila seli tayari umeicopy hiyo mathematical hiyo function katika kila seli. Umeona imefanya kujumlisha. Kwa hizi hapa ni value, ni namba, lakini after kufanya mathematical operation, kwa zimepatikana baada ya kucalculate, kwa ni calculated value. And how do you know a data given katika number data ni calculated value katika sheet? Uki highlight number fulani katika sheet ikileta formula katika formula bar, basi ujue okay, hiyo imepatikana baada ya result ya kufanya mathematical operation kwa kutumia given function ya nini, ya Excel. Kwa mfano hii hapa, ukija hapa nakuta kuna alama ya sasa huko nyuma, which means this is a formula. Okay. No. Oh, okay. Hivyo aina ya mwisho tunasema ni error data. Error data haitopatikana bila kuanza kufanya calculation. Ndio maana nikafanya calculate value ili kupata error data. Error data, just like it is name, error ni kosa. Maana yake unakuwa unajaribu kufanya some kind of operations katika Excel, lakini unakosea misingi, maybe function unakosea kuiandika kwa syntax yake. Kwa hiyo kwa mfano nikaa na kitu hapa, nikaa nachukua labda 20 ukigawa kwa sifuri haiwezekani, lakini 20 ikigawa kwa 10 tunapata ngapi? Tunapata mbili. Okay, lakini kwa 20 ikigawa kwa sifuri katika mathematics huwezi kuchukua namba kugawa kwa sifuri, ila sifuri unaweza ukaigawanya, yani ukawa na watu sita, kila mtu ukampa sifuri. Kwa hiyo ukichukua 20 ukigawa kwa hii hapa itakataa. Ndio maana inaandika hash sign div mkato zero alama ya mshangao, na inakuwa na ki triangle hapa juu kuonyesha kwamba hii ni error. Unaweza ukaja uka highlight hii na ukaja hapa ukatafuta msaada kuendana na hilo kosa au ukaignore hicho kialama, lakini hii alama ya hash ya reli katika Excel ina indicate kwamba umefanya kosa. Okay, kwa ni error data. Error data nyingine ni something like hash sign value alama ya mshangao. Kwa nini umekataa? Umechukua namba umegawa kwa text. Huwezi kuchukua namba kwa text, lazima ikatae. Yaani hizi text huwezi kuzifanyia mathematical operations, haiwezekani kuifanyia hesabu text. Kwa hiyo ukichukua 12 kwa bx nakataa, lakini Mungu nichukue 12 nigawe kwa 12 napata ngapi? Napata moja. Okay, nikichukua vile vile labda nina alama hiyo hapo ya mkato, nichukue hata mkato nigawe kwa 12 itakataa vile vile. Okay. Yep. Nikiweka tena text hapa ty itakataa vile vile, inaita value kwa sababu huwezi kuperform mathematical operation kati ya text value, kwa sababu ni text. Nisema text inatengenezwa na alphabet alafu na number ambayo imetengenezwa na digit, huwezi kupata result huko, maana lazima upate error. Okay, so those are the four types of data ambazo unaweza kuziingiza katika Microsoft Excel worksheet. So kikubwa sio wewe kukaa na kumemorize Aina Za Data, no. Na baadhi ya source unaweza kukuta kuna aina kama hata 10 za data, inategemeana, lakini most important uweze kujua ni data gani ambazo huwezi kuzifanyia operation fulani na data gani ambazo zitakuwa kufanyiwa aina fulani ya operation. Okay, until next time guys, bye bye.